Au mtu akapata kitu katika dunia kwa sababu ya cheo chake na nafasi yake katika jamii. Hayo ni mambo yapo katika dunia, yanawezekana, lakini akhira hakuna hivyo. Mtu atalalamika kwa vyote alivyo navyo, iwe ni mali, iwe ni nguvu, cheo, vyote alivyo navyo havitoweza kumsaidia. Halaka anni sultania, zimeniishia mimi hoja zangu, au zimeniishia mimi nguvu zangu, nguvu za kimali, nguvu za cheo, nguvu za zozote haziwezi kumnufaisha. Sawa, vyote vimeondoka. Kwa hiyo halikunufaisha jeshi kubwa. Kama mtu ana jeshi kubwa, alikuwa na jeshi, haliwezi kumnufaisha. Sawa. Kanasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha sasa malaika wa motoni wamchukue huyu bwana wamtie katika moto. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania. Zabania ni wale malaika wa motoni. Sanad'u zabania, kama ilivyokuja katika suratul Alaq. Abu Jahali alipokuwa anabishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali anamkataza Mtume sallam asiswali katika Al-Kaaba. Mtume anaendelea kuswali. Sasa siku moja wakakutana, Abu Jahali anamkemea, we Muhammad, si nimekukataza kuswali hapa, mbona usikii? Kwa Abu Jahali akawa anamtisha Mtume sallam, na Mtume naye akamtisha Abu Jahali vile vile. Abu Jahali anamwambia Mtume sallam, atuhadiduni ya Muhammad, Muhammad unanitisha mimi? Wa ana aktharu ahli alwadi nadiya, na hali ya kuwa mimi ni mwingi wa watu wa bonde hili kwa kunadi, yani nikinadi mimi hapa watatoka watu wengi hapa, mimi na watu wengi Muhammad, huwezi kusalimika wewe, huwezi kupona. Kwa hiyo akawa anajigamba kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika majibu alikuwa akimjibu Abu Jahali akanamwambia falyad'u nadiya, na awaite watu wa baraza lake, watu wa maskani yake, hawa naona ni wengi. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita malaika wa motoni. Kwa ndo hawa sasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anasema kuwaambia khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Thumma aljahima sallu, kisha katika moto wa jahim mtieni. Thumma aljahima sallu, kisha katika moto wa jahimu mtieni. Allah anawaamrisha zabania wamchukue kwa nguvu kutoka katika viwanja vile, sawa, wamtie pingu katika shingo yake. Thumma turiduhu ila jahannam, kisha wamtie katika moto wa jahannam. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Thumma lijahima sallu, kisha katika moto wa jahimu mtieni. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70, ambayo kipimo chake ni dhiraa 70, faslukuhu, muingizeni. Yani mtieni pingu katika sehemu hiyo. Kuna minyororo kipimo chake ni dhiraa 70. Dhiraa 70 ni urefu wa ghorofa 4. Ndio dhiraa 70, vipimo vya kisasa hivi. Kupiga ghorofa 4 na urefu wa minyororo hiyo, atatiwa mtu huyo.
Ndo pingu zake hizo. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Alimamu Saadi katika aya hiyo faslukuhu anasema ai indhamuhu fiha, mfungeni katika hizo minyororo, mtieni katika hizo, bi an tudkhila fi duburihi, yani hiyo minyororo itiwe katika tupu yake ya nyuma huko, watakhruja min famihi, kisha mnyororo utoke katika mdomo wake. Fala yazalu yu'adhabu hadha al'adhabu alfadhi', kwa hata achakuwa anaadhibiwa adhabu hii mbaya. Fabisa al'adhabu wal-iqab, adhabu mbaya iliyoje ni hii. Kwa nini anaadhibiwa hivi? Innahu kana la yu'minu billahi al'azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Hiyo ndiyo sababu ambayo imemfikisha katika sehemu hiyo. Bi an kana kafiran, yeye alikuwa ni kafir mwenye kumkufuru. Bi an kana kafiran bi rabbih, alikuwa ni mwenye kumkufuru Mola wake. Muanidan lirusulihi, mwenye kuwapinga mitume wake. Radan ma ja'u bihi min alhaq, hali yakuwa ni mwenye kukataa kile ambacho amekuja nacho mitume katika haki. Hiyo la kwanza, yeye alikuwa ni mwenye kumkufuru Mola wake. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kumlisha maskini. Wala yahuddu, wala haimizi ala ta'ami almiskin, kumlisha maskini. La yaqum bihaqi llahi alayhi min ta'atihi ibadatihi, yeye amekusanya mambo mawili. Kwanza, hasimami kutekeleza haki ya Allah juu yake, kama vile kumtii Allah, kumwabudu yeye. Wala yanfaa khalqahu, wala alikuwa hawanufaishi viumbe vyake, ni viumbe vya Allah. Wayuaddi haqqahum, akatekeleza haki yao. Kwa hiyo amekusanya yote mawili. Fa inna lillahi ala alibadi an yuwahiduhu, hakika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni juu ya waja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Walilibadi ba'dhuhum ala ba'dhin haqqul ihsani, na wana waja baadhi yao juu ya baadhi nyingine haki ya ihsani. Walmuawanati ala albirri, na kusaidiana juu ya wema, wattaqwa, na uchamungu. Walihadha amara Allahu biiqami salati wa itai zaka, na kwa ajili hii ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala watu kusimamisha sala, kutoa zaka.